Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, indama yakunu shakhsu sari' alhuzn taakkad anna hunaka man at'aba qalbahu duna rahma. Ndugu zangu, ukimwona mtu katika maisha yake ni mwenye kuhuzunika kwa haraka kwa kila jambo, basi tambua na elewa ya kwamba katika maisha yake kuna mtu ambaye aliumiza moyo wake pasi na huruma. Kuna mtu ambaye alimtoa machozi pasi na huruma. Kuna mtu ambaye alimuumiza na akauchosha moyo wake kwa masimango na masikitiko pasi na huruma. Na ndiyo maana maisha yake yote ni mwingi wa huzuni, ni mwenye haraka kupata huzuni. Katika haya maisha, ndugu zangu, kuna watu tabia zao ni kuhuzunisha mioyo ya wenzao. Kuna watu tabia zao ni kuwatoa machozi wenzao. Kuna watu tabia zao ni kuweka katika mioyo ya wenzao huzuni ya milele daima. Kwa hivyo ukimwona mtu maisha yake yote ni mwenye kuhuzunika kwa haraka, basi tambua nyuma ya pazia kuna kijana au binti ambaye alimuumiza moyo wake pasi na huruma. Na ndiyo tabia ambayo inatapakaa katika jamii, ndugu zangu, kuumizana mioyo yetu kwa kila aina ya njia, ima katika mapenzi au katika maisha yetu au katika makazini huko, au katika kazi, makazini, maofisini huko, katika biashara za aina tofauti, katika wizi ambao unaenea na ujambazi na ukatili, upanyarodi. Mwenyewe umeanza maisha kitaratibu taratibu, mtu anakuja anakuibia na anakufanyia ujambazi. Mwenyewe umeanza mapenzi yako vizuri kabisa, unataka ufunge ndoa na binti fulani ambaye moyo wako umedata na umechoka, umempenda upendo wa ukweli, unataka mwenyewe ufunge naye ndoa, anatokea kidudu mtu kuja kuharibu ndoa hiyo, anatokea kirusi kuja kuharibu mahusiano hayo. Mwenyewe umependana na kijana wa watu, umepata riziki yako katika ndoa yako, umepata riziki yako katika maisha yako, kijana amekupenda na wewe umempenda, mnataka wenyewe mfunge ndoa, anatokea kidudu mtu, anatokea kirusi, anakuja kuwaharibia. Ndiyo maisha ambayo tunayo. Si kila ambaye atasikia wewe unaolewa atapenda na atafurahi. Si kila ambaye atasikia wewe unaoa atapenda na atafurahi. Si kila ambaye atasikia umepata kazi atapenda na atafurahi. Si kila ambaye atasikia na atajua na atatambua ya kwamba wewe umesoma elimu yako nzuri mwenyewe, una degree yako, una PhD yako, una masters yako, ni kwamba atafurahi na utamfurahisha. Hapana. Kuna ambao watakuchukia na wataumia na watajitahidi kuja kukuharibia maisha yako, watajitahidi kuja kukuharibia kazi yako, kuja kukuharibia biashara yako, watajitahidi kuja kukuharibia mahusiano yako na ndoa yako. Mwenyewe unaishi katika ndoa yako vizuri kabisa na amani na mumeo, unaishi na amani na mkeo, anatokea kidudu mtu, kirusi, anakuja kuwaharibia. Anaweka kitu kutokuaminiana katika mahusiano yenu na katika ndoa yenu. Au ndio virusi kazi zao. Miongoni mwa kazi za virusi ambazo wanakuja kuzifanya katika ndoa yenu na mahusiano yenu ni kuja kuweka kitu kinachoitwa kutokuaminiana katika upendo wenu. Hamuaminiani kabisa. Ukichukua simu ya mumeo ukiona message uielewi, tayari unamwagia matusi. Ukichukua simu ya mkeo umeona message uielewi, tayari unamwagia matusi. Na wakati ni kirusi, mtu amekuja kutuma message ili kuja kuharibu mahusiano yenu na ndoa yenu. Kwa hivyo ndugu zangu, ukimwona mtu ni mwepesi kuhuzunika kwa haraka, tambua ya kwamba kuna kirusi na kidudu mtu ambaye alikuja katika maisha yake na kumuumiza moyo wake pasi na huruma. Haya ndiyo maisha ambayo yapo ndugu zangu. Walhamdulillahi rabbil alamin.